Tumerejea tena katika session nyingine ya recap. Frederick Bundala, SK Turawizi, Chris Favors pamoja na Esco Donald. Bana, wiki hii Gigy Money ametrend Nigeria pamoja na Ghana. Nimeshangaa by the way, katika post moja hivi yuko kwenye gari nikakuta comments kibao za wa Nigeria na wa Ghana. Love from Nigeria, love from Ghana. Nikasema lini Gigy amepata mashabiki huko?
Tangu lini?
Tangu lini?
Nini?
Sio mchezo.
Gigi ni Gigi.
Unaona, ndio baadaye nikafuatilia sana hii story na beef yake na Mercy Eke ambaye ni mshindi wa shindano la Big Brother 2019 BBN4, au sio?
Yeah. Yeah. 19. Yeah.
Mercy ameshtoka bwana, sasa hivi ni maarufu kweli kweli, endorsement kama zote, na yule ambaye ni boyfriend wake, japo nimesoma sources kadhaa za Nigeria wanasema kuanzia Disemba Mercy alikuwa anasema yuko single, sio amezinguana nini nini. Anyways, lakini jamaa anaitwa Ike.
Yeah.
Unaona?
Ike.
Ike ndo alikuwa boyfriend wa Mercy tangu akiwa kwenye Big Brother.
Yeah.
So kile ambacho wengi walikuwa wafahamu ni kwamba Ike alikuwa na uhusiano na Gigy Money before hajawa maarufu, kwa sababu amesema kwamba alipokuwa Big Brother alikuwa na brag kwamba kuna girlfriend wangu Gigy sio ni nini, something like that, unaona? So aliachana. Baada ya kuachana, si unajua ex kuna kuachana vibaya na nini nini.
Yeah.
So Gigy Money ana beef na Mercy ambaye ndio girlfriend wa sasa wa Ike, na ame team up na adui katika haya mashindano, na sasa hivi bado na adui wa Mercy ambaye anaitwa Tacha, ambaye vile vile naye yuko very powerful.
Tacha.
Unaona eh? Tacha na Gigy Money ni washikaji, timu moja, maana wana adui mmoja.
Timu moja sasa.
Sasa kumkomesha Mercy, Gigy Money juzi akaandika kwamba mshindi wake wa BBN ni Tacha, na Tacha akarepost ile za Insta stories, unajua ile una add story nini.
Tacha.
So Ike akamind alichokifanya, amewa unfollow na kuwa block something like that. Tacha pamoja na Gigy Money. Gigy Money ndo hizo video ambazo zimesambaa, anawatukana Mercy pamoja na Ike, matusi kama yote, anamuita yeye ni Vitz tu, sio hata Lamborghini.
Maana AKA ambayo anatumia Mercy anajiita Lambo.
Vigari vidogo vile.
Anaita Lambo.
AKA yake.
Okay.
Anajiita Lambo. Toka yuko Big Brother alikuwa anajiita hivyo.
Ulikuwa Chris Favors by the way ni mfuatiliaji mzuri wa BBN.
Mambo yake.
Yeah.
Unajua, yeah.
Alitaka kutuambukiza hata sisi pia kwa tunafuatilia.
Lile jumba lina vitu vingi sana lile jumba unajua. Kuna vitu vingi sana ambavyo unavipenda.
Au jamaa
Mambo yake fulani. Kwa hiyo ndio maana amekuwa mdau mkubwa. Japo mimi ameshindwa kunishawishi, yeah, kuwa shabiki wa lile jumba lile.
Okay. BBN.
Tatizo hilo.
Yes, so story ndo hivyo. Katika hiyo video Gigy katukana kweli kweli. Sasa hiyo video imeenda viral. Alikuwa live, wamepata, we imagine Gigy Money yupo live Instagram, halafu wa Nigeria wameipata. So you can imagine interest ambayo wanayo kwa Gigy Money.
Yeah.
Katoka kule yani. Nilikuwa nakwambia nikamtaja msanii mmoja mkubwa, sitamtaja hapa, kwamba yeye Gigy Money uko relevant kumzidi yeye. Wa kike by the way.
Yeah. Yeah.
Unaona eh? So Gigy Money ndo hivyo. Story imekuwa kubwa sana mpaka Insta blog Niger ameandika Gigy Money ex wa Ike kamtukana Mercy and something like that. So hiyo mnaiona ina advantage kwa Gigy Money.
Kubwa sana sana
Kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
sana, kwa sababu unajua
Yeah.
hapa Tanzania watu wengi pengine watamchukulia Gigy ni msanii tu wa kawaida, yani kwa sababu wanamuona kila siku wanamchukulia poa, lakini hakuna kazi kubwa kama kukubalika katika nchi za magharibi, Ghana na Nigeria.
Yeah.
Tena kwa Mtanzania ni kazi moja kubwa sana, si wengi ambao kule wanazungumzwa. So unajiuliza leo mtu kama Gigy wa Niger anakuja kwenye page yake, wana comment pale nini, unaona kabisa sio issue ndogo, ni issue kubwa sana.
We love you.
Unajiuliza amewarogaje yani kafanya fanya nini mzizi wake. Umeona kama ni dawa ambazo katumia kuweza kuwakamata watu wa kule, si za kitoto, unaona. Kwa hiyo ni issue kubwa sana kwake, na kiukweli kwa Gigy naona wakati huu na yeye mwenyewe ameelewa kwamba huu ni wakati wake.
So unaona hata caption zake anazopiga za kimombo.
Gigy mwenyewe ameelewa. Umeona, yeye mwenyewe anaelewa kwamba napita na upepo huu, na kweli amefanikiwa kuweza kuwakamata wa Niger, sio kitu kidogo.
Yeah.
Na Tacha mwenyewe pia amekuwa ni mshikaji na Gigy. Unaona kabisa hapo sio kitu kidogo kwake.
Mshikaji wa Gigy na Hamisa wanakomentiana
Hamisa vile vile, yes. Yeah,
Yeah, Mobetto
sana.
nimeona comments za Tacha kwenye page ya Hamisa.
hapa.
Yeah. I love you.
Paka Hamisa.
Hey,
Yeah.
Sijui kama,
love you. Wanaambiana I love you kila siku.
sijajua kama Hamisa yuko na Tacha.
Ah, mshikaji hata mbona alimuishi kwenye birthday.
Yeah, siku ya birthday, yes.
Yeah.
Unajua ninachokiona hapa ni kwamba
Okay.
Yeah.
wanasema beef zinakuza watu, haijalishi itakuza kwa namna mbaya ama nzuri. Unaelewa eh? Na Gigy ashaona kwamba hii ni opportunity.
Yeah.
Kwa sababu gani? Mercy na Tacha, hizi ni timu mbili tofauti afu ambazo zinapingana. Yaani wao wana vijiji vyao. Mercy ana kijiji chake, Tacha ana kijiji chake. Unaelewa? Na ndio maana hata Big Brother ilivyoisha mwaka 2000 na I mean mwaka jana ilivyoisha, mastaa wametolewa ni wengi, lakini wanao trend sasa hivi na kuzungumzwa sana Nigeria ni
Yeah.
Yeah.
hawa wawili ambao wengi walikuwa wanaamini pengine Tacha atakuwa mshindi na nini, lakini haikuwa hivyo.
Yeah.
Mercy akageuka kuwa mshindi. Kwa hivyo hii imewatengenezea uadui na wao wana mashabiki zao, unaelewa. Sasa Gigy kuwa kwenye upande mwingine tayari anatengeneza uadui na mashabiki wa Mercy. Wakimtukana wanampa kiki.
Yeah.
Unaelewa? Mashabiki wa Tacha ambao watakuwa wanamzungumzia vizuri vile vile nao wanazidi kumboost Nigeria. Na ndio maana leo unakuta ukiingia kwenye page ya Gigy kama unavyosema, of course nimeziona hizo comments. Ghana, Nigeria, kuna comments nyingi sana. Na wote hawa wengi walikuwa wanafuatilia Big Brother. Ndio mashabiki wa kina Mercy, sijui wengine Tacha na nini.
Yeah.
Unaona? So na yeye ameshaona kwamba hii ni opportunity. Ingekuwa ni mtu mwingine tu ajabu ajabu asinge atakuweza kumjibu. Na ninavyomjua Gigy ni mzee wa fursa, yani mama wa fursa.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Akionaga fursa waga hapendi kulazia damu. Najua ameyatukana yale matusi, inawezekana hajatoka hata moyoni, ila tu kaona kwamba huyu nikimlipua timu yake, hata sipojibu yeye watu wake watamind, wakimind mimi nisha trend Nigeria, unaelewa?
Yeah.
Nani alikuwa ananifahamu Nigeria before? Alikuwa anijui, lakini sasa hivi mpaka Instablog Niger ameweza kuposti.
Imagine.
Yes kabisa, ile ni page kubwa sana ya udaku. I mean inatoa story nyingi sana kama ilivyo The Shade Room.
Yeah.
Kama the Shade Room kabisa.
Yes, kwa Nigeria ni kubwa sana.
Yeah.
Kukuandika tu wale tayari umesha kick Nigeria. Inakuwa ni watu wengi ambao kufahamu wataanza kusearch na nini, kutaka kufahamu huyu ni mtu gani. So unaweza kusema Gigy ni right target kuingia kwenye ulimwengu wa hawa watu wawili.
Yeah.
Hii itamkuza sana Nigeria, na kama kweli Mercy hataridhika, ataona kwamba kuna haja ya kuendelea kujibizana, atakuwa anazidi kumpa faida Gigy.
Na katika hilo kuongezea utamu unakuja kwamba ana ngoma inaitwa Gigy ni Kiki. Ilishatoka tayari. Yaani ngoma ipo. Kwa hiyo katika hili wao ni kama vile wanampiga chura teke, chura wa kiansi.
Yeah.
Kama wanampiga teke kwa upande wake inamkuza, na nimeamini mahusiano au hizi bifu zinaweza zikamfanya mtu akawa mkubwa sana.
Yeah.
Yaani katika hili Mama Maira, Dudu Baya mtu Mama Naira.
Ametisha. Mimi nahisi kwa Gigy Money nafurahi kwamba hana haraka.
Yeah.
Lakini nahisi kwamba huu ni muda mzuri sana wa Gigy kutafuta collab za Nigeria, kwa sababu tayari ana audience kule ambao ni rahisi sana na wanamfuatilia sana. Na kama umeangalia, umesema kitu ambacho ni kweli kwamba ameshajiandaa, ashajua vitu viwili. Kwanza ameshajua audience inamfuatilia sasa hivi ni watu wa maana
Yeah.
Yeah.
ambao wanamheshimu, kwa hiyo huoni post za kibwege siku hizi kwenye page yake, picha kali nini, photoshoots nini, anafanya vizuri sasa hivi, yani it's clean, sio kama zamani mara ameamka sijui nini
Yeah.
Yeah.
anaweka picha na nini. Yani sasa hivi ni photoshoots zinawekwa.
Yeah.
Hiyo ni kwa ajili ya kupata audience ambayo, kuiridhisha audience ya nje ambayo ni ya maana, lakini pia ku maintain ubalozi wake, kwa maana hizi brands ambazo zinamsimamia. Kwa hiyo ameshajielewa.
Yeah, kweli.
Ni sasa hivi Gigy Money yuko level moja na mastaa ambao wana heshima zao, unajua,
Yeah. True.
Kabisa, yeah, imepita.
ambao kabla ya hapo ni kwamba Gigy ilikuwa namuona kama msichana fulani mropokaji tu, ametokea amepata shavu, lakini sasa hivi she's a brand.
Yeah. Yeah.
Unamchukulia kawaida.
Na kwa sababu sasa hivi yeye ameshapata pia audience ya kimataifa ambayo ni Afrika Magharibi, ameshawazidi watu wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo kiutani utani tu, by the way, kuna story hii tuliiweka hii kwenye page ya Instagram, Simulizi na Sauti.
Yeah.
Naona watu wanasema bana Gigy katoka bana.
Umeona eh?
Yaani watu wanasema hivyo.
Yeah.
Yaani it's a surprise.
Kabisa.
Unajua ukiangalia ni kwamba yani imekuwa tule pap, yani imekuwa ni faster sana kwa sababu kuna wengi inachukua muda, mtu anafanya hivi hivi, lakini kwake yeye
Kuna watu wamepiga collab kibao huko, lakini watu
lakini kule kama kina Kidong'ora tu, yani mtu kama Kidong'ora anavyoonekana kule Nigeria.
kidogo ndo nini?
Mtu wa kawaida tu yani. Mtu wa kawaida, lakini kwake yeye imekuwa yani unajiuliza imekuwaje? Ni kugusa
Yaani yule wa Nigeria hawajui historia kubwa nzuri ya Gigy. Unaona?
Wao wameshamjua yuko hivyo, verified, picha kali nini.
Yeah.
Na ndio maana kuna muda nikasema kwenye group, nikasema kwamba wale wakija kwenye page ya Gigy wanakutana na followers zaidi ya milioni 2.3.
Hatari.
Kwanza ile inawaogopesha. Huyu mtu kapataje followers?
Yeah.
Kabisa.
Yuko verified.
She's hot huyu.
Yes, page yake sio ya kinyonge. Hiyo ni heshima kubwa sana.
Yeah. Heshima kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo wanavyomchukulia wao huku kule ni sawasawa na sisi tunavyowachukulia socialites wa Nigeria huku.
Wa Nigeria.
Unaona? Kwa sababu humjui historia yake vizuri, unaona tu amepop picha kali, watu wana comment wenye viblue tick kibao kwenye
Yeah.
Yeah.
page yake, anasema huyu ni star. So ni faida yake na naamini ata take advantage na hiyo.
Sana.
Nimejifunza kitu unajua.
Alafu uzuri wake Kiingereza anakijua.
Yeah, nimejifunza kitu, usimchukulie mtu poa.
Yeah, iko vizuri.
Yeah. Never underestimate mtu.
Kabisa, kwa sababu wengi walikuwa wanamuona Gigy kama
Wewe mimi mwenyewe najua kuna watu nyinyi watu walikuwa wanachukulia ni poa.
True.
wengi tu, yeah, wengi.
Lakini sasa hivi warembo kibao na comment hapo Chris nini? Lakini no, God is good bana.
Yeah.
Yeah. God is the greatest.
Msemo wa Chris.
Yeah.
Au sio?
Yeah, kabisa.
So wewe una mtazamo gani kuhusiana na issue yote hii ya Gigy Money? Unadhani itamsaidia na unahisi nini ambacho anataka kukifanya? Na kama collab afanye na nani? Sababu huu ndio muda sahihi. Kuna wakati alikuwa anaongea na kuhusu collab na Wizkid, sio ni nini?
Yeah.
Na nani?
No, ilikuwa ni Wizkid. I'm not sure kama ni Wiz.
Katika wasanii wakubwa wakubwa.
Kama ni Wiz. Lakini nakumbuka hata Wizkid alivyokuja hapa Tanzania na nini, kuna zile unajua mbombo za Gigy tuna shobo shobo zake zile.
Yeah. Shobodundo.
Kuna ile ya zamani ya Davido mwanzo, no Techno.
Techno, eh?
Zamani sana wakati Gigy ndo bado anatoka toka.
Yeah.
Kuna picha fulani hivi zilitokea kwa pamoja. So ameanza zamani kutafuta hizi tobo, lakini sasa zinakuja naturally. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako. We'll be back katika session ya mwisho ya recap. Frederick Bundala, Skywalker, Chris Favors pamoja na Esco Donald.
Big time.